Mshambuliaji Joseph Guede. Sasa ni kombe mwana michezo mwenzangu, ni kombe mtazamaji wa Shujaa Media, unisikilize kwa umakini niweze kujua ni makundi yapi ambayo yaweza kuzuka katika klabu hiyo ya wanajangwani juu ya hatima mshambuliaji huyo Joseph Guede, na ili usiweze kupitwa na taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja za kiburudani, kombe mtazamaji wa Shujaa Media, usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media. Ibara kama nilivyokueleza kuwa kumeweza kuzuka makundi mawili ndani ya Yanga juu ya hatima ya mshambuliaji Joseph Guede, huku kila moja likiwa na hoja zake kwamba jamaa baki au apewe thank you. Yanga nataka kuachana na washambuliaji wake wawili Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede, kisha zitafutwe mashine zingine ikiona kama jamaa hawajafanya makubwa, ingawa wote wameitumikia timu hiyo kwa nyakati tofauti tofauti. Watu wengi wanajua hata kocha Miguel Gamondi bado anataka kusalia na Joseph Guede kwa vile tayari gari limeshawaka, lakini viongozi wamemletea watu wa kazi hapo mezani. Wakati mabosi wa Yanga wanapigania saini ya mshambuliaji Jonathan Sowah wa Ghana, Guede akapigiwa hesabu za kukatwa, lakini hatua hiyo itakutana na upinzani mwingi. Wanaotaka Guede afyekwe wanasisitiza na Musonda naye limkute hilo hilo, kwa kuwa washambuliaji hao wawili wameshindwa kufunga angalau mabao 10 kila mmoja wakiwa na kikosi hicho. Guede ameifungia Yanga mabao 6 kwenye ligi kuu ndani ya nusu msimu aliyosajiliwa, wakati Musonda akifunga mabao 5 msimu mzima wa ligi kuu bara ambao Yanga alitetea ubingwa kwa msimu wa 3 mfululizo. Hata hivyo, Musonda amemzidi Guede katika anga za kimataifa kwa kuifungia Yanga mabao 3 katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika, wakati mwenzake akiwa na bao 1. Kundi la pili linalomtetea Guede linaona mshambuliaji huyo kama amefunga mabao 6 kwenye nusu msimu, akipewa nafasi msimu ujao anaweza kufanya makubwa kwa namna ya usajili mzito ulivyofanyika. Wanaomtetea Guede wakapata nguvu kubwa kutoka kwa kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi, ambaye tunafahamu ya kuwa ripoti yake imembakiza mshambuliaji huyo kwa sharti kwamba kama ataachwa au amepatikana mtu ambaye ataleta mashaka kwenye kufunga. Hatua rahisi kwa Yanga ni kwamba washambuliaji hao wawili wote mikataba yao imefikia mwisho, ambapo maamuzi yoyote ya kuwabakisha yanahitaji mchakato wa kuwaongezea muda zaidi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika huko upande wa Jangwani kuhusiana na ishu ya Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda, kwamba tayari wameshaanza kutengeneza makundi mawili katika klabu hiyo Young Africans, kwamba moja ya kundi linatetea washambuliaji hao wawili Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda, lakini kuna kundi lingine ambalo haliwatetei kabisa na linahitaji washambuliaji hao waweze kuondoka klabuni hapo na kutafuta vyuma vingine vya kazi zaidi ili waweze kufanya vizuri zaidi ya washambuliaji hao Kennedy Musonda pamoja na Joseph Guede. Sasa mimi ndio kwa idea kwa kama kuna chochote kinaendelea kati ya washambuliaji hao wawili Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda, mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Kikubwa tu wewe mwana michezo mwenzangu, kikubwa tu wewe mtazamaji wa Shujaa Media, usiache kutufuatilia kwa umakini kwa sababu na taarifa nyingine.